Wananchi nani? Simba. Simba Sports Club. Mamangu niambie.
Anza maziwa.
Yaani maziwa from Asas.
Mm.
Kunywa.
Anza nione. Kishusha mimi na
Hapa na cheers. Ya mambo haya. Tanzania tarehe 8 sio mbali. Yes. Niambie mamangu.
fresh mambo.
Fresh kabisa bwana. Kwanza unajua wakati tunaingia hapo nilikuwa sijakuangalia vizuri. Unajua ukivaga miwani unakuwa kama mbunge fulani hivi. Kumbe from Buza Biola. Maisha. Sasa mi kwanza nipende kupenda kushukuru. Umekuwa mtu fulani ambao yani mtu sahihi kwangu kwenye maisha yangu. Umeona bwana, kuanzia chini tunaanza mahusiano yetu mpaka kufika kwenye ndoa. Kiukweli mimi inanipa ile heshima. Lakini sasa kuna vitu kama vitatu hivi najiuliza.
Vitu gani?
2010 na je, tumepata 2000 na ngapi?
2020.
2020. 2020 hapa kwenye mwezi wa 5 wa 6 pale.
Mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Wewe baba unasahau umri wa mtoto.
Hiyo ashajifungua sasa mwezi wa 4 sasa kuzaliwa.
Kwani unamzungumzia yupi?
Joy. Yes, ni mwezi wa 4.
2020 mwezi wa 4.
Sasa ule mwezi wa 5 ule kuna tukio nilifanya ndugu zangu pale kidogo nilipita changamoto.
Hey.
Mimi nilipita changamoto fulani ambayo sikufikiria kwamba unaweza kunisamehe. Yeah, yani nisema hapa ni over, yani mahusiano yameisha. Yani umetoka kujifungua pale. Kwanza wakati kwenye ujauzito wako pale. Unajua ilipofika mimba miezi mitatu tukasitisha kidogo kukutana kimwili. Unakumbuka? Kwa sababu mwezi wa 3 ufika, wa 4 tukaenda clinic. Daktari akamwambia mimba yako inatishia kufanyaje?
Kutoka
Kutoka. Kwa hiyo unatakiwa usikutane kimwili na usifanye kazi ngumu. Kwa hiyo nikaa tena miezi 4 bila kukutana.
mbele kimwili.
Kwa hiyo sasa wakati unakojifungua tena, kujifungua kwa operation. Daktari akaniambia unatakiwa ukae tena miezi 6. Jumlisha miezi 4 hiyo ni nusu muhula. Kwa hiyo hapo nikapata kidogo changamoto kidogo. Kwa hiyo sasa najiuliza yani nikachepuka kidogo. Nahisi ilikuwa ni mtiti sio wa kawaida.
Kwa rahisi.
Hivi ulipata ujasiri gani kunisamehe?
Nilipata jasiri, si ulikuwa unasumbua? Unamsumbua bimjeshi nyumbani. Kwa mama akawa ananiambia msamehe mwenzio. Na mama hamna, hapana, nikakaza hapana, msamehe mwenzio. Amekiri. Kwa hiyo maneno ya mama huwaga siku zote yanasaidia. Kwa hiyo mimi nikaona tu ni sawa. Maana hata nikisema nianze upya ni kazi, tayari na mtoto.
Hilo kuna muda ulisusa ukawa upokee simu zangu.
Sasa kususa si ndo lazima? Sasa nitaonyeshaje action bila kususa?
Sasa ulitakiwa sasa upokee sasa unajua huyu changamoto ni nini? Wewe miezi 4 alafu tena miezi 6.
Unadhani kitu rahisi kuelewa?
Wewe unashindwa kuvumilia? Kwa sababu changamoto kidogo kwa mwanaume kukaa miezi.
Hapana. Ndio uchepuke.
Wewe unataka mimi nifanye nini? Nifute ng'ombe?
Ungetulia. Unaweza kwenda jeshini
Jeshi kwamba yani kwamba hata miezi 6 kavu kavu.
wewe. Wanatuliaga wale.
Sasa changamoto kwa kweli.
Wanatuliaga.
Sasa kweli kweli kabisa. Kweli nimefurahi, Niambie. Twende wewe sasa. Una cha kusema? Mimi nakupa intro.
Tuchukue maswali.
Ya. No, tunaendelea. Wakati hivi ulipata ujasiri gani? Kwa sababu kipindi kile nafanya kazi na yule MC ulinisihi sana niache kufanya naye kazi. Yaani uliona kitu gani? Sasa bwana Lumato, hebu acha kufanya kazi na jitegemee wewe mwenyewe. Uliona kitu gani?
Niliona vingi. Kwanza niliona una struggle sana. Alafu hamna unachopata. Unazurura, unaenda huku, unaenda huku. Lakini kwenye hela sasa, unajua hela. Hela. Hela ndogo. Umeona?
Hasa kipindi kile
Wakati tunaweza kujitafutia wenyewe.
kweli.
Skills ulikuwa nayo, kila kitu ulikuwa nacho. Kwa unaweza kupiga picha, unaweza kuedit. Unaweza ukashoot ukatumia kamera moja, harusi nzima, ukapiga picha na video. Sasa kwa nini usumbuke? Na wakati vitu vinawezekana.
Ila kupiga picha kamera moja hiyo ni unprofessional, ni kufanya kwa sababu ya njaa.
Lakini inawezekana.
Ni kweli kabisa. Sasa hiyo bwana kipindi kile bwana wewe kupe siri bwana. Ilikuwa ni vita. Kwa sababu niliacha kufanya kazi na mshikaji. Yaani marafiki ambao nilikuwa nao karibu. Unajua nilikuwa na shilingi 30,000. Kwa hiyo ikawa ni kana wewe ndio umenibadilisha nifanyeje? Kimtazamo na yani kuwasujudia wale. Kwa hiyo ikawa ni chachu moja hapo ya kuonekana wao ni mbaya. Hata sasa hivi Nilikuwa nikifanya kitu either nimenunua gari, nifanya nini, inaonekana bila mwanamke sio nini, I say, yani imekuwa ni hata kipindi kile kwa tunamuuguza mama yako marehemu.
Bila mke.
Yaani nilipigwa simu na jamaa mmoja akaniambia hivi, kwa hiyo sasa hivi uko wapi? Niko Muhimbili. Uko Muhimbili, shida nini? Namuuguza mama mkwe anaumwa kansa. Ilikuwa tunachukua vipimo vya ini sijui. Pale vya figo, vipimo vya figo.
Pigo.
Kwa muda anipiga simu, kaka, vipi mbona sasa kutoka uanze kuwa na mwanamke unashuka sijui unaanza kukonda sijui nini, umechakaa sijui nini.
Umeshuka. Umechakaa. Ila ulichakaa kweli.
Ya sasa kipindi kile kuna matatizo sababu mama yako alikuwa anamuuguza figo, ikaama ikaja kansa. Unajua? Alafu huku sasa nikopo kipato ni kidogo. Kwa sasa marafiki wakasema, hey, labda umejiingiza kwenye mtu ambaye ana nini? Hana ni sio nyota yako. Kwa hiyo ilikuwa somo kubwa, neno kubwa, wewe sio nyota yangu. Kwa marafiki. Kwa mimi sasa kaniambia, nikapiga simu na pale Muhimbili na jamaa akaniambia hivi, kwa hiyo wewe umeingia mchezoni alafu mpira unamsomea mchezoni alafu mpira hujui, ndio sababu nilikuwa sijui sasa familia ina matatizo ya magonjwa magonjwa. Ndio maana yake kwa ni hivyo.
Haina
Kwa mimi nikasema, kwa sasa baadaye tumeweka vizuri, ndio hao marafiki wanasema huyu mwanamke ndo anakupa kiburi. Sasa ni unawaambiaje kwa sababu sasa wanatuangaliaje sasa hivi?
ndo binadamu.
Maana sasa
Wanatuangalia tukiwa nauma.
kweli naumia kweli, naumia sana.
Inauma sana. Kwa sababu wao sio njia. Mungu ndo kila kitu.
Kweli kweli. Sawa kabisa. Kuna tukio moja ambalo lilitokea kipindi natafuta kibarua. Mimi bwana nilipitia kwenye kaka ya kutafuta kibarua. Kwa hiyo nikaingia kwenye kampuni ya kutengeneza mabati, kukata mabati. Sehemu nilikotoka ndio ilikuwa supervisor. Kwa mimi nilikuwa ndo manpower. Yaani mimi nilikuwa manpower, napata shilingi buku jelo kwa siku. Afu kwa supervisor pale. Sasa ilikuwa nikiingia ndani mule nakuta marafiki zako wananiambia, "Hey, muone huyu ni yaani ndio mume wake Jackie jamani. Yaani mume wake Jackie. Hey jamani." Wewe hiyo vile nilikuwa nakwambia, ulikuwa unajisikiaje? Ni bwana mimi na wenzio wananyosha vidole. Nyosha vidole na nini? Wewe ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia vibaya lakini kwa sababu tulikuwa tunatafuta, tulikuwa hatujakaa sehemu kwa ilibidi.
Sasa kama jinsi kwani uko waambii?
Kwani sasa niwaambie? Kwani
Sio wananicheka kwa sababu napata kipato kidogo.
kwa mimi sinapata kikubwa.
Sasa kwa nini wa marafiki zako staff wenzao kwa wananicheka?
Kidogo na kubwa ukichanganya.
Hey, muone yule yule, muone yule, muone.
Hasa wale si binadamu, ngoja nikuswalike swali, unaongea sana.
Mshamba huyo. Kabisa.
Haya, swali linasema hivi, ni ndoto gani ungependa kuitimiza ukiwa na mimi mke wako?
Sasa hivi tuna nyumba 5. Yes, nasema kweli. Tuna nyumba hizi. Moja tumenunua mwezi uliopita. Natamani kuwa na nyumba zaidi ya 10. Yes, kwa sababu ndio biashara ambayo unaweza kukaa hivi hata kama ufanye shughuli yoyote unaingiza pesa. Mimi ndio biashara ambayo natamani tuongeze nyumba zingine hata 5, hizo hata 10 hivi. Yes, ndio hiyo kitu nachotamani. Nakupa wewe sasa. Alafu hivyo pingi ni vya kwangu. Sababu ya kiherehere.
Wewe mwanamke, mwanamke anaje?
Mambo mengi. So nakupa lingine sasa. Ni vitu gani umejifunza kwenye mahusiano yetu mpaka sasa? Vitu gani umejifunza kwenye mahusiano mpaka sasa? Kwenye mahusiano, yani mahusiano yetu mpaka sasa. Kitu gani?
Upendo.
Wow. Upendo ufanyaje?
Sasa usiniulize mbona umefariki. Sijajielezea.
Sawa.
Au una swali lingine?
Sasa jielezee tu. Jielezee tu.
Upendo. Yaani wewe ni mtu ambaye hata kama mimi nimekasirika, kwa namna yoyote ile lazima utatafuta solution. Haijalishi nimenuna kwa kiasi gani. Utanipigia na kigugumizi.
Na hapo hiyo ni nje ya kamera tunazungumza. Unajua wewe una akili. Haya. Sasa kigugumizi kinaingia vipi? Haya maziwa yanaisha sasa. Nilikuwa
Kitu gani kinakukera toka tuanze mahusiano yetu mpaka sasa na hujawahi kuniambia?
Kitu kinachonikera na sio kuambia, uvaaji wa wigi. Mimi napenda sana unavyovaa mke wangu. Yaani muone hiyo style hiyo. Unaonekana una mambo mengi. Unaona kama Jeni, unaona kama Jeni iko?
Mimi nikivaa mawigi.
Sasa hivyo sasa. Yaani afu fashion nzuri Ni hiyo low cutting, afu miwani kama hivyo. Unaonekana madam. Sasa ukivaa mawigi kwa sababu una sura nyembamba. Ukivaa hivi yani unaona kama utanisamea lakini yani kama tutufe. Do you know the meaning of tutufe?
Tutakutana baadaye.
Tutufe. Kwa hiyo yaishi hapa hapa nyumbani si nanili. Maana sasa hey, yani kwa hiyo ila mimi wigi ukivaa kiukweli upendezi.
Nielewi kabisa.
Ya sehemu hisia zipo. Kwa asilimia ngapi unaweza kutofautisha sauti yangu na msemaji wa Simba?
100%.
Elezea hapo.
100%, wewe sauti yako mimi naijua na ya semaji naisikia. Sio kusema naijua kwa sababu sijui. Naisikia. Kwa hiyo ukiongea wewe na akiongea semaji naijua hii ya mume wangu, hii ya semaji.
Kuna ile mimi kuna ile moja anasema Kibu Dennis aliwaambia kama mnanitaka mimi. Unakumbuka ile? Sasa nikaambia kwenye redio uzeni jengo lenu hapo bwawani, hela mnipe mimi.
Uzeni. Ndio.
Au nipeni hata lile jengo mimi niwe mmiliki. Sasa wakati napiga vile Klaus, kwani ile sauti sio ya kwako? Sauti sio ya kwangu, hizi nazifanya kama kwa hiyo sasa wengi walidhani mimi sauti ni ya kwangu. Ah, nimefurahi kwa kweli. Kumbe haya mambo ni mazito sana. Huh?
Ni wakati gani unahisi na kuonyesha upendo na kujali zaidi?
Wakati nikiwa na hela. Tena hapa nazungumza kwa serious. Wakati nikiwa na hela. Yaani mimi huwa hela napataga mwisho wa mwezi. Hiyo nikipataga. Kwanza kwenye tarehe 22 hapa, anajitaka yupo karibu karibu. Wewe ndo tabia yako.
Ah, wewe uongo wewe.
Hiyo ndo tabia yako. Nikiwa na hela unasema Bajoi sasa Lumato kuna ya mtoto umeme unajua umeisha. Alafu Bajoi kwani tutende hapo? Unaweza kukaa karibu karibu. Hela zikiwa kwenye tarehe 12 unaweza kuwa mkali. Aje vitafunio. Wewe ndo tabia yako hiyo. Hiyo yani wewe kwanza yani wewe nikiwa na hela.
Wewe je? Wewe. Ah, utanifuata hadi nilipo
Nakupa nyingine sasa. Nini kinakufanya uhisi nakupenda?
nikikasirika.
Wow. Kumbe niko romantic. Absolutely. Oh,
Nikikasirika.
Wow. Ah, sawa. Kweli. Kumbe mimi unajua romantic ni muhimu sana kwenye couples jamani.
Mwenzenu.
Sasa mtu anipenda akikasirika, sasa siku akishika kisu upendo unafutika wote.
Mimi ni mtu wa namna gani?
Wewe ni mtu wa kwanza una huruma. Una huruma, una ile inaitwa yani una upendo yani. Una huruma, una upendo. Huruma inakuja upendo mumo, kumkea mtu, umeona? Wewe yani naona sana endapo mimi nikiwa sina hela. Ndio wewe unakuwa na ile upendo sasa unakuwepo. Ila nikiwa na hela inakuja matamanio kwako wewe. Lakini una huruma sana. Tsunami, una huruma sana. Kwa hicho ndio kitu ambacho mimi nacho appreciate. Sasa nakosa mimi sawa. Okay. Je, una ndoto yoyote au malengo ambayo unahisi sikupe msaada wa kutosha ili kuyatimiza? Narudia. Je, una ndoto yoyote au malengo ambayo unahisi sikupi msaada wa kutosha ili kuyatimiza? Nini? Yaani una malengo yote na mimi?
Soma message vizuri, soma vizuri.
Je, una ndoto yoyote au malengo ambayo unahisi sikupi msaada wa kutosha?
Hamna, unanisupport.
Hamna. Je, mimi nimefocus na hii malengo. Kwa hiyo kumbe eleza sasa, Eleza sasa.
Nieleze nini?
Wewe uko huwezi kuandika essay writing.
Hamna.
Uko na fail, uko fail form 4.
Mimi naye nilifeli form 4.
Basi. Yaishi hapa hapa.
Naye zungusha. Ni sahihi kuendelea kuwasiliana na ex wako yule?
Mbona unajua hao?
Yule.
Wewe unamjua mmoja, mimi najua wengi. Yaani wewe
Mimi najua moja, una uhakika? Au kwa sababu sisemi?
unamjua mmoja. Mimi na wengi kabla yako wewe.
Tuende kwenye swali. Ni sawa?
Mimi
Ni sawa.
si kama kuwasiliana
Kama umeoa ex.
ni sawa si sawa. Kuwasiliana na ex kwenye mazingira gani? Kwa mfano mimi na ex wangu ni polisi. Juzi kanikamata hapo. Kwa road hapo. T traffic. Hey, kumbe Lumato. Hey, jamani. Hey. So, okay. Nisiwasiliane naye, si yupo kazini?
Kweli nimewasiliana naye pale akanifundisha bwana unatakiwa tulia huku, tulia uelekezwe.
Sio kukutana naye. Elewa swali.
Yule ex wangu ni askari, akanisimamisha barabarani, nilikuwa na shida ya sina bima, sina nini, gari tuna shida gani? Hiyo nini nenda kwa usalama ilikuwa imekata, kwa akanielekeza, bwana unatakiwa na hichi na hichi na hichi. Kwa kesi hii nakupiga faini. Na akanipiga faini. Sijui unanielewa eh? Lakini baadaye akawa tukawa na marafiki tuna nini ushikaji.
Kwa nini uwe naye ushikaji naye? Wakati
Sasa nifundisha kutia amri barabarani.
kwani ame baba wewe si unazi ex sasa usalama barabarani si unajulikana?
Kuna shida yote kufundishwa? Ex wangu ni polisi.
Si umesoma driving?
Ndo elimu ipo kila siku.
Ah, umesoma driving, kwa hiyo obvious lazima unajua kila kitu.
Tairi upepo limeisha.
Kwa hiyo yeye anakufundisha.
Inategemea sasa katika engo ipi.
Ah, unazingua wewe.
Sasa wewe sasa Jackie, hivi kwa mfano wewe una rafiki yuko kwenye banani pengine bandarini au sehemu fulani hivi. Unataka kazi, unamjua yule, uwezi hebu naomba nipigie pande.
Inategemea.
Inategemea.
Sio kila mtu wa kuwasiliana naye.
Mbona yule ex wako alikuomba ile kiwanja kile hii ni wapi? Na ukamwelekeza niko sehemu fulani sehemu fulani. Mimi nikasirika.
Kiwanja kipi?
Mlichonunua na yule jamaa.
Mimi sijawahi kununua kitu kiwanja, kila mtu alinunua hela yake.
Na hela yake. Sasa shida iko wapi?
Sasa umewasiliana naye wapi?
Kwa kuwasiliana sio mbaya. Kwenye engo ipi? Mimi kwa upande wangu.
Kama wengi wa vitu vya kawaida ni sawa, ila sio mpaka usiku ndio uchati naye mpaka saa 9.
Mimi ex wangu wewe una message machocha sita.
Lini?
Wewe unaona wapi?
Nimeona. Kwenye simu.
Ushai?
Ndiyo.
Hamna wewe. Sintie zambi. Wako zangu wakusema, "Hey, kumbe Lumato hajatulia." Aha. Hapo so kama hilo ni sahihi kuendelea kuwasiliana na ex wako? Ni sahihi kuendelea kuwasiliana na ex wako? Nakupa.
Tunarudi pale pale kwenye
Ndio hiyo hiyo. Sasa hiyo kwako wewe sasa.
nawasiliana kwenye kitu gani?
Ndio.
Mimi nikimaliza nimemaliza.
Unaga hata wanili.
Ili iweje?
Sasa una ex ambaye pengine yuko sehemu fulani anataka kupiga pande, sio unaongea naye tu.
Siwezi.
Mimi mbona sina wivu?
Mimi nitajuaje?
Sasa wewe unaingiza wivu sasa.
Wivu lazima. Sasa kama bila wivu kuna upendo gani hapo?
Kwa ex wako huwezi ni adui.
Siwezi kuwasiliana naye. Adui mkubwa.
Sasa kuna wale ex wale ambao ni watamu wale. Ex anampeka mtoto wangu supermarket, kwa sababu aliishi na babake vizuri.
Sijawahi kuwa na ex, labda wewe unamchukua juu unaenda kumbana mabutu.
Mimi nakubali. Mimi nakubali ex wangu wa mke wangu, watu wangu wapo. Nakubali.
Kwa hiyo unaenda kumbanaga mabutu mtoto kule. Okay.
Mimi nakubali ex wa mke wangu, mimi nakubali, karibu tuna watoto wawili, akija kuleta maembe, matunda nini, karibu.
Ah, mimi sikubali.
Mimi sinaga yana kwa sababu ex ni maisha ya nyuma ambayo mimi nilikuwa sijui unaishi vipi.
Mimi sikubali. Wanawake hatupendanaje.
Sawa? Sasa ukiweka hivyo sana, ngoja nifundishe. Ex haina shana shida, inategemea na ex wa aina gani.
Hapo unaongea kwenye kamera.
Kuna rafiki yangu, mimi nasema kweli, kuna rafiki yangu alikuwa na ex wake, alikuwa anaishi naye.
Tukifika nyumbani wewe una wivu. Wewe
Waligombana, walitoa vitu vyake vyote. Sawa, jamaa rudi nyumbani kumeputika. Mungu amesaidia jamaa kidogo amekaa vizuri, sasa na maisha yake vizuri. Huyo ni ex mbaya. Kuna ex ambaye anakuja kwako, na mamake anamwangalia vizuri, ana mama unaendeleaje bwana? Yaani ex ambaye ni mshikaji. Huyo hana shida.
siwezi.
Wakaribishe.
Wewe wa kwangu au wa kwako?
Wako wewe.
Mimi sina, wewe labda.
Mimi nao watakuja wengi tu.
Mimi wakija nawafukuza.
Kwa nini ufukuze sasa?
Wanakuja kufanya nini?
Sasa kusalimia.
Ili weje? Si mkutane huko.
Si majirani sasa ndio ushikaji.
Majirani nini?
Kwa wewe maisha yangu mwanzo, wewe maisha yangu, wewe maisha yangu, wewe ulikuwa kwenye maisha yangu.
Majirani wewe unakabuza mtu anakaa Mbezi, majirani gani? Ushasema sasa hivi ndio uko kwenye himaya yangu. Mimi ndio mkeo, yes.
Imaya, Mfalme Daudi.
Ehe, si hapa kanisani uliacha wazazi wako, utaambatana na mimi wewe.
Mfalme Daudi. Ile mpaka jasho imetoka, ione kama hii swali si.
Swali gumu.
Lakini mimi ex sina shida nao. Waje tu. Alafu ex wewe na hela. So ex unakuja afu na hela na kufukuza.
Haya, swali hili hapa lingine Baba Joy.
Ex unakuja, hey bajo
Ni wakati gani zaidi unahisi unahitaji msaada wangu?
Ya, wakati wa usiku. Sema unanibania sana Joy. Hii ni couples. We are talking about hapo tupo kujua yale mambo ya mimi mke wangu kitu ambacho mimi nachonanili usiku.
Kwa hiyo wewe unahisi mimi nakubali? Yes, nanyonyesha.
Mimi napenda. Achana kunyonyesha.
Sasa nitafanyaje vitu vingi wakati mmoja? Ongeza.
Inategemea sana wakati gani.
Ah, we siwezi.
Inategemea na unafanya shughuli kwenye mkao gani.
Siwezi.
Mimi napenda usiku.
Utajitahidi.
Unataka unipe asubuhi. Ile asubuhi mimi kwa kweli asubuhi. Kwanza nakuwa sijaamka vizuri, nakuwa na wenge.
Unakuwa kama wewe. Sasa mimi usiku nachoka.
Nakuwa na sasa usiku ndio fresh, usiku inakuwa na namna.
Mimi usiku mtoto sasa.
Dunia yote imelala. Mnasikilizaga hivyo mtoto, lakini mimi binafsi mimi usiku. Usiku bwana,
Usiku mrefu.
Mimi ni mtu wa namna gani? Swali, mimi ni mtu wa namna gani?
Mato, wewe ni mtu ambaye kwanza mcheshi, pili una upendo,
Ndio.
Naam.
Sio kwangu, hata kwa marafiki zangu. Yaani unaubeba ugomvi wangu, yaani.
Mimi ndo chawa kina kindaki.
Kwa hiyo huwaga najisikiaga amani kama tuna sehemu tunaenda niko na wewe, yani wako marafiki zangu ukiwepo huwa mimi nasikia amani kwa sababu najua hauwezi kunidisappoint. Ila kwa marafiki zako sasa unajikuta jamani.
Aje unajua acha mimi nijikuta wapi?
Ndio unajikuta sana.
Yaani unakuwaje?
Yaani kama unanipuuzia.
Ah, hamna bwana.
Kweli?
Mke wangu jamani. Yale aiti. Unajua nakupuzia unajua.
Unajifanya uko busy yani hivi.
Ah, unajua.
Wakati wewe mimi ukiwa na marafiki zangu sijifanyi kuwa busy. Hiyo ni ukweli.
Sasa unajua pale naweka huyo wanaume.
Kwa hiyo yaani wanaume mpaka kwa marafiki zako?
Yaani pale nakuwa ni
Hapana. Unajimwamba fai, si ndio?
ina shida, ina shida.
I'm a man, whatever. Ah, unakosea.
Ndio maana kuna video za comedy mtu akichoma sana anale, mwanaume, wanaume wengine, shakaona zile. Fuatilia. Sisi wanaume tunapenda tukikaa sehemu na wanaume wenzetu, mwanamke akija tunapenda kidogo uwe na ile heshima. Unajua sisi wanaume tumeumbwa ile utukufu, yani ufalme. Sasa unakuja Baba J, twende hivi, Lumato, twende hivi. Sisi tunapenda ile, yani ukifika utulie. Mimi nikaa na wanaume wenzangu. Sasa wewe hutaki. Kumbe ni kidogo nikutikisa kidogo ndo nafanyaga vile. Lakini sio kama nakulingia, mimi sikulingia. Swali uliza mamangu.
Uwepo wangu una mchango gani kwenye career yako?
Yes. Kwanza, wewe ndo mtu ambaye uliweza kunipa idea ya kufanya hizi content za Semaji la Mchongo. Licha na hiyo, ni mtu ambaye ulinitia nguvu kwenye kuamini, kwenye kufanya vitu vyangu mwenyewe, kujiajiri mwenyewe. Kwa sababu leo nina uwezo, licha kwa cameraman naweza nikafanya vitu vingi. Kwa kama ulivyo nikaenda kuniombea kazi kiwandani, nikafanya kazi kwenye kiwandani kama manpower, nalipa 1500 kwa siku. Ulikuwa bosi pale, katoka hapo. Msiba marehemu mama yako, umeona bwana. Yaani kipindi kile tulikuwa hatuna hata kazi, lakini ulinipa ile heshima. Utaona pale kwa zako pale. Yaani ulinipa ule wa thamani. Baada ya hapo, baada ya Mirathi kutoka hukunisahau. Tulipata milioni 35. Tukaila wote. Yaani hukunisahau mke wangu. Kwa hiyo ni pekee mimi nikasema huyu ndo the best. Kwa hiyo wewe baadaye tukaonyesha wenyewe, kwa sababu bidi sasa tuanze na vitu vyetu sisi wenyewe, tusitegemeane vitu vya urithi na watu wengine, tuko na hichi, tununua hichi, tununua hichi. Mungu ametubariki sasa tuna vitu vyetu sisi wenyewe. Kwa hiyo mimi niona ulinipa ile heshima na kunijali. Alafu baadaye sasa ndio nikaja ndo Semaji la Mchongo. Sasa hiyo ile ulinipa wewe mwenyewe, nakumbuka tukatumika zetu sebuleni pale. Nilikuwa nimeanza kunyoa, nimerudi, ukaniambia, "He, umenyoaje hivi? Alafu kama mchongo hivi. Kama Mediali hivi." Ndio hapo ndo wazo ikaja pale, ukanipa idea bwana. Mimi nikamwambia bwana, mimi siwezi kufanyaje kuongea kama Mediali. Wakasema bwana, chukua za sauti yake zile, cheza nazo. Kweli ulipo ile concept ile, ndio sasa nikapata wazo pale. Nikaanza garage sasa. Garage pale nikashoot na kipara. Alafu nikarudi nikakuonyeshea. Wakasema hii yenyewe hii uipost. Tukamtumia mdogo wetu Farida, tukamtumia Farida wifi. Tukamtumia Farida. Kwa hiyo ni mpaka leo imekuwa watu wengi wa mchongo ni wa mchongo kwa ile jitihada zao. Kwa hiyo binafsi mimi nakupa ile heshima kubwa sana. Ndio maana kila jambo langu lolote likitokea, idha matangazo, lazima uwepo. Kila deal likitokea unakuwepo. Na hela zangu naziona. Sijae kumficha. Mimi hela zangu zote. Na kama nikiwa najua wewe ana hela.
Unaficha. Unafichaga.
Ya, kwa hiyo mimi wewe ni mtu mmoja kwangu ni muhimu sana.
Ila unaficha hela.
Kuficha lazima. Sasa kuna wewe ukishajua napata sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, hizi zingine hazikuhusu.
Mpaka nishambue. Mimi mke wako lakini.
Na mimi ni mmeo, mbona vikoba sioni hata 10,000 kwangu mfukoni?
Uvikoba uone una uhakika?
Vidude vyako unavipicha wakina mama, sio kina mama. Mimi napata hela yote. Wewe vipi wewe? Nakupa swali lingine. Kitu gani kinakukera sana toka nimekuwa maarufu?
Mimi na enjoy tu. Sema zile nguo za kuigizia. Zile ndo zinazonikera.
Sasa zile si ndo character
Sasa ndio unatakiwa uzihifadhi tofauti na ndani huko kwa sababu
zinafukutwa. Kwa hiyo zile chafu.
Sasa kuna sana zile ni safi Lumato, kweli?
Zile kwa labda nikiwa shoot zile hapa kwenye mkaa, kwa unakuwa zina ule uchafu unakuwa unajirundika.
Sasa alafu unakuja nazo nyumbani, unakuja nazo chumbani unalala mtoto hewa.
Na video na nguo zangu hizo na rekodigi sometimes kwenye matope, kwenye mikaa, kwenye nini, sometimes na shoot mtaani, nini, kwenye bajaji, kwenye nini.
Kwenye mikaa
Kwa hiyo sasa zile ile sasa ndio ofisi ile.
ndio ofisi. Tafanya ndio hivyo, inabidi nivumilie, hamna shida.
Umeona lakini sasa ila zina harufu sana. Maana kwenye gari kwenye
Sasa wewe ukachukue nguo kwenye matope.
Asa kwa nini uzifui?
Au kwenye mikaa.
Kwa nini uzifui? Unampa wewe unafanya unazoloweka.
Zifu una uhakika?
Unakaa sasa kujua nguo ikiloweka unajenga ile harufu.
Kwani zinalokiwa ndani, si zinalokiwa nje?
Kwa nguo inaloweka lisaa hili, wewe unaleka mpaka kesho asubuhi. Kwenye kufua tuna kazi ya kukata ile harufu.
Kwa sababu ni chafu sana.
Kwa hiyo unanishaurije?
Majiki. Tuzihii kule store.
Yaani nguo zangu za store. Una wazimu eh.
Tutakuagizia.
Una wazimu.
Sasa zile si zinakuwa kwenye matope.
Sasa ndio usizivundike sasa. Ziloweke lisaa moja unazifua. Hana shida. Ukizivundika kesho unafua. Una kazi mbili, kukata ile harufu na kuanza kufua. Shida vocation skills za kusoma vizuri. Kwa sababu nimesema form 4. Kitu gani kinakukera sana kwa? Ndio hicho eh? Na hisi maswali yameisha. Kwa hiyo nimefurahi kuja kwenye couples. Tunagonga
Tugonge cheers kwanza.
cheers cheers.
Tuzoe za kisasa.
Zamani kwenye harusi wanakaa hivi. Hivi. Nimefurahi sana kwa kweli kuja kwenye couples. Unajisikiaje? Na tumekuja hapa leo tumefanya mahojiano mazuri. Kuna vitu vingi kiukweli nimezungumza hapa, sikuwahi kuambiaga.
Kama nini?
Hiyo hata tukiwa na mimi na wewe nje ya faragha ya usiku. Kwa mimi kiukweli asubuhi sipendagi. Kwa mimi kiukweli asubuhi mimi sipendagi.
We, wakati kuna kitu kinaitwa morning nini? Morning glory.
Sasa unajua asubuhi mimi navala kwa ute huku nini afu tena
Zile ni morning glory, maombi ya asubuhi. Si unajimwagia maji, maombi ya asubuhi mazuri. Maombi ya asubuhi na usiku ni muhimu. Yaani asubuhi anainuka.
bwana usiku yanoga bwana.
Ah we.
Mimi nakwambia mimi sasa usiku wewe mtoto mpaka saa 7 usiku mpaka saa 8 mpaka saa 7.
Ah, mtoto yule anamhudumia nani? We mtu ananyonya muda wote. Every time. Kila baada ya lisaa ananyonya. Sasa ile ni kazi.
Sasa ndio kuna mwingine inabidi umzingatie.
Mnakuwaga na wivu wa mama tukiwa na watoto wadogo. Vumilia, wakifika mwaka tu.
Ya ila ni kweli bwana. Maana mtoto sasa ifikia time mtoto iko akilia. Mimi akili yangu kwa najiandaa kisaikolojia. Ukinipa mgongo, nakuwa najiandaa kisaikolojia. Unajua hapa mama Joy hapa sasa anaweza akanitikisa kidogo. Kwa hiyo mtoto akianza na mtoto kelele bwana mtoto. Kwa hiyo namna nakuwa na uadui na yule mtoto.
Ndio hivyo hivyo, lakini itafika muda nitakaa sawa.
Basi nimefurahi sana kufanya the couples. Tunakunywa maziwa ya Asas na kiukweli nimeshiba ya maziwa. Tuache.
Matamu.
Maziwa matamu ya.
Okay, tumeshamaliza story. Now tupo kwenye challenge. Kwa hiyo mimi na swali nataka nimuulize semaji la mchongo, semaji la kafu la mchongo. Bwana Lumato. Kuna swali hapa la challenge. Kwa sauti ya Ahmed Ally, mpigie simu Ally Kamwe ukajitambulisha kwamba Jumamosi Yanga atoboe.
Sawa. Sasa sababu namba yake nayo ingawa sikuwahi kumpigiaga na sijui kama taarifa zangu za kwa nazo. Ngoja nijaribu kumcheki hapa. Yes, ngoja nimeweka loudspeaker hapa. Sasa nampigia Ali Kamwe.
Halo?
Hello kiongozi, mambo vipi boss?
Safi.
Bwana unaongea na Lumato, semaji la mchongo.
Niambie mwanangu.
Kaka shwari?
Shwari mwanangu.
Kaka nikasema kwanza nimefurahi kaka kwa kupokea simu yangu kaka.
Niambie mwanangu.
Full full kaka, kaka tarehe 8 sio mbali. Kaka tarehe 8 sio mbali kaka.
Tuombe Mungu kaka, tuamke salama.
Ah, kabisa kabisa. Sasa hapo nilikuwa najiuliza sasa, je, unahisi game kaka itakuwa upande wetu au kwenu kaka? Maana kaka sasa hivi kwa wachezaji wenu kaka wako vizuri na sisi wako vizuri.
Hamna, mechi ngumu ndugu yangu.
Da!
Mechi ngumu. Muombe tu hai, atakayeamka salama, atapambana.
Ndio.
Atapata matokeo inshallah.
Bwana sasa kaka nimeingia Instagram hapa. Nimeona bwana kia ni kusearch sikupati. Nikaona kaka umenipiga block kaka.
Hapana.
Kaka kweli nimekufollow kaka, naona sikupati kaka Instagram.
Hapana, mimi page yangu na mtu anaendeshaga pia.
Ah.
Kuna mtu anaendeshaga pia. Ngoja nifuatilie. Jina lako nani? Nitumie kwenye message ya kawaida. Ni research.
Lumato. Lumato.
Hivyo hivyo naandika Lumato.
Eh, hivi Lumato kaka.
Ah, ngoja nicheki mwanangu.
Ila kaka ushanipata kaka.
Bado nikumbushe mwanangu.
Semaji la mchongo mjui kaka?
Semaji la mchongo ndio semaji gani?
Kaka, ali kama humjui kaka, kuna jamaa mmoja anafanya content za Ahmed Ally kwenye engo ya comedy.
Wewe unaigizaga sauti ya Ahmed ile? Ah, hapo nimekumbuka hapo mwanangu. Vipi lakini?
Kaka shwari, mambo anasemaje?
Ah, baba unafanya kazi nzuri sana ndugu yangu. Yaani ukipata content creator ambaye anaweza kabisa kupita mule mule.
Bwana nimefurahi. Ndio.
Ah, una kipaji kikubwa sana baba. Hongera sana ndugu yangu.
Bwana nimefurahi sana bwana. Maana dai hii kubwa sana ndugu yangu.
Una kipaji kikubwa sana. Maana ni talent kaka, unajua watu wanaweza kuchukulia kama utani, lakini ni talent, lakini umeonyesha yani unaweza kuwa content creator mwenye ladha ya kipekee ya tofauti.
Kama utani kaka. Da kabisa kaka.
Hongera sana mama. Kwa sijakujua ndugu yangu.
Ah, ndo mimi kaka.
Sasa ngoja niangalie, sidhani kama hata nilikuwa na nini. Ngoja niangalie ndugu yangu.
Da hapo haya, shukrani kaka.
Haya.
Hesabu kuanzia 50 kurudi moja kwa lugha ya Kiingereza. Ukipatia kuna shilingi 10,000.
Ah, kuanzia 50, 49, hiyo ni kazi.
Ehe.
Ah, haya. 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 14, no, 16, 15, 6, 15, 15.
Mimi nakwambia.
Hizi zitena.
Eti mtu mimi napokewa na diploma.
Okay, nimeishia 15, 14, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1, 0.
Ya 15 14, ehe. Basi nashukuru, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kupata fursa hii na kwa kipekee nimefurahi. Wewe umefurahi?
Nimefurahi sana kuwa hapa
Ya, si interview imeenda vizuri, imepangwa kama yaani tumefuata kama ilivyopangwa.
kabisa.
Yes, kaeni hivi tumekaa hivi, pigeni hivi tumepiga hivi, maziwa tumekunywa, sasa safi. Kinachofuata nini? Kwenda kulala. Sasa Mungu awabariki.
Jua kali sana.
Yes, kwa majina halisi naitwa Heriel Clemens Lumato. Jina la Kichago Heriel Clemens Lumato ama almaarufu kama Semaji la Mchongo. Leo tupo kwenye Couples ndani ya Gavoo TV. Niko na mke wangu Jacqueline. Jitambulishe mama yangu.
Okay, kwa majina naitwa Jacqueline Wile Lumato. Tumefurahi kuwa hapa katika kipindi cha The Couple. Tumeongea vizuri vingi ambavyo unavijua na vingine sivijui, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Okay, tunashukuru sana kwa support yenu, kwa kutuamini, kwa kutuita hapa, tumefurahi.
Tumetoa ya moyoni, tumetoa siri zetu, zingine ziwe kama fundisho. Yes, changamoto tuliyopitia, mambo tuliyopitia iwe fundisho kwenu nyinyi kwenye couples mpya.
Ndio.
Au sio?
Kabisa.
Tulikuwa wachumba mpaka tumefanya ndoa. Pete hizi hapa gramu 450,000. Zikiwa mbili 900,000. Do you catch my point, my brother?
Ndio.
Yeah, tumefurahi.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.